Silaha ziko nyingi sana. Wewe kama una neno ambalo ndio silaha lako, kamata hiyo neno. Kama wewe una rungu lako, kamata ile rungu. Kama una upanga wako, kamata huo upanga. Kamata chochote ambacho Roho wa Bwana anakutuma kukikamata kwa ajili ya kwenda kwenye vita hii. Haleluya. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako. Wewe uliye Bwana wa vita. Wewe uliye Bwana wa vita. Wewe ambaye umetuahidi bado kitambo kidogo tu utazitikisa mbingu. Na tumeona umeanza kuzitikisa. Umeanza kuzitikisa. Lakini wapo wapingao hizi baraka zetu ulizoziachilia kwetu, wanataka waziue. Wanataka waziue. Nasi tunasimama kwa mamlaka uliyoachilia kwetu ya jina takatifu la Yesu Kristo. Ya jina takatifu la Yesu Kristo. Mamlaka ya jina takatifu la Yesu Kristo. Na tunakwenda kuzipiga roho zote zilizosimama kupinga zile baraka ulizoziachilia na unazokwenda kuziachilia kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu tunazipiga hizo roho. Tunazipiga hizo roho. Tunazipiga hizo roho. Tunazipiga hizo roho. Piga hizo roho. Hizo roho zinaitwa roho za mauti, zinaitwa spirit of death. Zinataka kuua baraka za watu hapa. Zimeonekana nyingi tu, zimejipanga nyingi kabisa. Zimejipanga kuua hizo baraka. Nenda kama askari wa vita ukipiga hizo roho kwa jina la Yesu. Piga hizo roho kwa jina la Yesu, tunapiga hizo roho. Tunanyanyua mikono juu kama ambavyo Musa alinyanyua mkono wake juu na Waisraeli wa Misri wakapigwa. Tunanyanyua mikono juu ili nguvu na uwezo wa Mungu kashuke juu ya hizo roho. Hizo roho zilizopanga kuangamiza baraka za watu, zilizopanga kuangamiza baraka ambazo Mungu anaenda kuachilia kwenye ndoa ya mtu, kwenye kazi ya mtu, kwenye biashara ya mtu, kwenye huduma ya mtu. Piga hizo roho kwa imani, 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 piga hizo roho. Malaika Mikaeli na malaika wengine wote ingilia kati, usaidie mtu huyu, msaidie kuzipiga hizo roho ambazo zimejipanga kwenye maisha yake kabisa. Zinasema hata onja hizi baraka, hata onja hizi baraka, hata furahia hizi baraka, hata onja hizo. Piga hizo roho kwa imani, piga kwa imani, piga kwa imani, piga kwa imani, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho. Wewe kama haikuhusu usizipige. Kama huna baraka yote ambayo inakuja kwenye maisha yako usizipige. Lakini kama unajua Bwana anakwenda kukutikisia mbingu, kama unajua kuna mbingu inakwenda kutikisika kwenye maisha yako, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho ambazo zimejipanga kabisa, zinasema hautaifaidi hiyo, hautafaidi hiyo, hautafaidi hiyo, hautafaidi hiyo, hautafaidi hiyo. Piga, piga, piga kwa hasira kama askari ambaye amekasirika kabisa, anayedai haki yake ambayo inataka kupokonywa na sheria. Piga, piga hizo roho katika jina la Yesu. Piga hizo roho za mauti, piga hizo zinaitwa spirit of death, roho za kuua, roho za kuua, roho za kuua. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu. Piga bila kuchoka, piga kwa ujasiri, piga kwa ujasiri, piga kwa ujasiri. Zile roho ambazo zimesema hautafurahia, hautafurahia, hautafurahia. Piga, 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 piga bila kuchoka. Piga kabisa, piga kabisa. Zimejipanga kabisa, zimejipanga kwa foleni, kwa mstari kabisa. Zinasema nitaua hiki, nikimaliza hiki naua hiki, nikimaliza hiki naua hiki, nikimaliza hiki naua hiki, nikimaliza hiki naua hiki, nikimaliza. Piga hizo roho, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kata na huo upanga ukatao kuwili. Kata, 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 kata. Kata, kata, kata. Hey. Kila silaha itakayosimama juu haitafanikiwa. Piga hizo roho. Usiogope, wewe zipige. Wewe uko Gosheni Bwana. Tulisema sisi tuko Gosheni. Wewe piga na hakuna kitakachokupata. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Piga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Piga hizo roho zinazopanga kuua baraka zako. Piga hizo roho zinazopanga kuua baraka za kanisa. Piga hizo roho kwa hasira. Piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho. Kwa jina la Yesu Kristo tunapiga. Kwa damu ya Yesu Kristo tunazipiga. Tunazirushia moto, moto kutoka juu. Tunazirushia makombora kutoka juu. Ule moto unaoshuka, moto, ile mvua ya moto, mvua yenye ngurumo kali, ishukie hizo roho na kuzimaliza kabisa. Achilia, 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 achilia silaha zako, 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 achilia silaha zako. Wewe ni askari hodari wa Bwana.
Na Bwana anakuangalia jitihada zako unapojua kupambania vya kwako, jinsi ambavyo unajua kupambania baraka zako, jinsi ambavyo unajua kutetea baraka zako. Hey, pigana, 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 pigana. Bwana ameshakuachilia uwezesho, nguvu yake iko mahali pake. Ameshanyoosha mkono wake wenye nguvu, mkono wake wa kuume kwa ajili ya kukusaidia, kukutetea. Wewe ingia kazini, piga, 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 piga. Piga wale ambao wamepanga kuchukua baraka za wazazi wako, wamepanga kuchukua baraka za watoto wako, wamepanga kuua baraka za ndugu zako, wamepanga kuua baraka za wale wote wanaokuhusu. Piga hayo mapepo, piga hizo roho, piga hayo mapepo, piga hizo roho, piga hayo mapepo, piga hizo roho, piga kwa hasira, piga kwa hasira. Mungu anataka ubarikiwe, Mungu anataka uzidishwe, Mungu anataka ubarikiwe, Mungu anataka uzidishwe. Kila eneo la maisha yako libarikiwe, kila eneo la maisha yako lizidishwe. Piga hawa waliopanga kuzuia hizo baraka usibarikiwe, usizidishwe. Piga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Piga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Piga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ni katika jina la Yesu Kristo tumezipiga. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Roho za kuua. Sema roho za kuua. Sema roho za kuua. Zimejipanga kabisa. Yaani unaona baraka zote hizi, kwa nini wazifaidi? Lazima tuziue. Lazima tuziue. Lazima tuziue. Ukasema kabla hujaanza zipigwe hizo roho. Maana Mungu amesema nakwenda kuachilia. Nimwambie Mungu leo tuachilie mvua ya baraka. Sema siachilii mvua, ninawaachilieni kimbunga cha baraka.
Amen.
Amesema si mvua bali ni kimbunga cha baraka. Na hichi kimbunga akaniambia unajua maana ya kimbunga? Kimbunga kikikuta kinakuzoa.
Amen.
Na nasema ninataka kizoe watu mpaka kiwapeleke pale ninakotaka wafike.
Amen.
Maana kuna wengine wanavyoambiwa wanabaki kama vile wanakushangaa shangaa, hawaelewi elewi. Hichi kimbunga leo kitasomba kila mtu kipeleke pale ambapo Mungu anataka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu anaweza sana. Mungu wetu anatenda sana. Mungu wetu ni anafanya mambo ambayo huwezi ukaeleza.
Amen.
Huwezi ukakaa chini ukamwelezea mtu jamani 1 2 3, hata wewe mwenyewe maneno ya kueleza huna. Haleluya. Huyo ndiye Mungu wetu aliye hai tunayemtumikia mahali hapa katika jina la Mwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Joshua Mlelo aliimba ule wimbo, niwe uliyenitendea, ni wewe. Haleluya. Huyu Mungu anatenda mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukiona baraka inakuja usikae umerelax kwa kunja nne. Piga, weka ulinzi. Zinapoachiliwa baraka zinazokuja na wenyewe wanasema hizi hata zila. Kama hawa ambao leo walikuwa wamejipanga, wengi wamejipanga kwa foleni, wanasema hawatakula hizi baraka. Hawatakula hizi baraka. Lakini tunashukuru Mungu maana yake wamekwenda shimoni katika jina la Yesu.
Amen.
Wameshughulikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Wamekatika vipande vipande katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana amewaseta seta katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana amewaangamiza katika jina la Yesu. Bwana amewaponda ponda hao mapepo katika jina la Yesu.
Amen.
Na hawatainuka tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutakwenda kula baraka zetu za kubariki, tutakwenda kula baraka zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana zile mbingu atakapoendelea kuzitikisa tutakula. Na kama tulivyosema, baraka hizi hatuli wenyewe, ni kwa ajili yetu na vizazi vyetu.
Amen.
Amen. Utakula wewe na watoto wako na vitukuu na vining'ina katika jina la Yesu. Wewe endelea kutembea katika njia impasayo Bwana, nawe utakula, watakula, watafaidi hayo matunda yako ya sasa unayoyafanyia kazi.
Amen.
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 Amen. Mshangilie tena Bwana kwa makofi mengi na vigelegele.
Amen. Amen.
Ukimshangilia maana yake hiyo tunasema tumewapiga ambush. Haleluya.
Amen.
Tumewavamia wakiwa hawajitegemei. Walikuwa wanajua sisi tunashangilia sifa zetu tu leo. Wanajua leo hawa jamaa wako kwenye sifa. Wako kwenye sifa. Kwa hiyo wamejipanga, je, wale wana starehe ya sifa. Lakini Mungu ni mzuri sana, anakushtua, unapiga unaendelea na sifa vile vile.
Amen.
Katika jina la Yesu, mpigie baba yako wa mbinguni makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Unayo furaha?
Amen.
Unayo furaha?
Amen.
Unayo furaha?
Amen.
Mwambie Baba, sheki hizo mbingu, Baba, sheki hizo mbingu.
Shake his own.
Sheki hizo mbingu. Sheki hizo mbingu. Sheki hizo mbingu, baraka zishuke. Sheki hizo mbingu. Maana yake anamwambia Baba zitikise. Unamuona mchungaji anapotikisa kayamba yake, mwambie Baba tikisa.
Amen.
Tikisa hizo mbingu, tikisa hizo mbingu.
Sheki hizo mbingu Baba, sheki hiyo mbingu, sheki hiyo mbingu, baraka ziachiliwe, baraka zishuke kwa watoto wangu, zishuke kwenye ndoa yangu, zishuke kwenye huduma yangu, zishuke kwenye kazi yangu, zishuke kwenye biashara yangu, zishuke kwa elimu ya watoto wangu, zishuke kazini kwangu, zishuke kwa mume wangu, zishuke kwa mke wangu, zishuke, zishuke kwa majirani zangu, zishuke mtaani kwangu. Baba, shusha hizo baraka. Baba, achilia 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 hizo baraka. Achilia kwa wingi kabisa. Achilia kwa wingi basi. Tunaita zile baraka zinazokwenda kufanya mageuzi, mageuzi mapya, zinakufanya unakuwa mwingine, unakuwa mwingine, unakuwa mwingine, unakuwa mwingine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Basi unaweza kukaa kwa furaha kabisa ukimshukuru Mungu kwa ajili ya inaitwa shukrani, tunaita shukrani day. Haleluya. Siku tunayokuja kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa kabisa aliyoyatenda kwenye maisha yetu. Una furaha? Una furaha? Unamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotenda kwenye maisha yako mwezi huu. Unashukuru kwa mambo ambayo ametenda kwenye maisha yako mwezi huu. Ninaamini yako mengi sana ambayo amekutendea. Ninaamini kuna malango mengi sana yamefunguka kwenye maisha yako. Amen.